Yes, karibu katika Hit Sport ya Bongo Trendy na leo bwana tuko na brother Hansi mwenye michezo yake hapa Dar es Salaam. Mambo vipi ndugu yangu?
Bana poa, karibu.
Hongera sana.
Ya, nashukuru sana ndugu.
Mapambano yanaendelea kabisa.
Mungu ni mwema sana. Ya,
Utabiri wa sports kwenye nchi yetu sasa hivi tunaona watu wengi wanautabiri vizuri kwamba mpira umezidi kuwa na nafasi kubwa sana. Kwako Hansi, unalionaje hili?
tunakuwa, football yetu inakuwa sana, ligi yetu inakuwa, wachezaji wetu wana improve week in week out. So ni kitu ambacho kinazungumzwa baada ya kuonekana. So credit kwa viongozi wa mpira, viongozi wa vilabu, lakini pia wachezaji ambao wanacheza ligi yetu wameiheshimisha kwa 100%.
Tulipata tetesi za Ateba ndugu yangu. Hebu kwanza ili Hansi tuliweke sawa.
Ateba anafika nchini leo.
Leo hii
Ninapozungumza muda huu yuko kwenye ndege anakuja Tanzania. Simba ametoa dola 200,000 kumsajili. Amefunga magoli 1 kwenye mechi 16 za ligi kuu za Algeria na magoli 2 kwenye FA.
Algeria
Kwa jumla amecheza mechi 19, mabao 3 na assist 8. Lakini alikuwa anatumika zaidi wide upande wa kushoto pale USM Alger. Hakutumika kama namba 9 pase kwa sababu USM Alger wana mshambuliaji wao miaka 23, raia wa Senegal anaitwa Abdoulaye Nkone. Ndio mtu ambaye alikuwa anasimama center. Kwa hiyo Ateba alikuwa anatokea wide. So namba zinaonesha ni pure creator.
kiwa pia
Assist 8 kwa miezi 6.
hatari.
So atakuwa Simba
Sure, hapo hapo Simba unawapa credits ngapi kwenye usajili huu mkubwa ambao tunao?
msajili mzuri, atawasaidia sana.
Utawasaidia sana kwa kikosi hiki ambacho tunakiona Tanzania, Simba na Yanga. Lakini sasa hivi watu wanaitupia sana maneno Simba kwamba usajili wake wameuzungumza wa kishindo, wamesajili vijana, wamesajili watu wenye nguvu na kitu kila kadhalika. Lakini tumeona kwenye upande wa kudeliver uwanjani Simba imeshika nafasi ya tatu.
Unajua viongozi wa Simba walifanya mistakes kwa madirisha takribani 4 mpaka 6 aliyopita. Wamefail kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika hili dirisha wameonesha kwa namna gani wanaweza wakaenda kutengeneza project nzuri. Project yao inaonesha ni kusajili vijana wenye umri mdogo ambao wana uchu wa kupambana, na wameleta kocha ambaye hajathibitisha ubora wake akiwa na vilabu, amethibitisha akiwa kama kocha msaidizi pale Raja Casablanca. Kwa hiyo wameleta kocha ambaye naye anataka kuthibitisha kwa umma kwamba naye anaweza. Kwa hiyo unaweza ukaona mchanganyiko uliokuwepo pale. Lakini niwakumbushe kwamba timu ya mpira wa miguu haijengwi kwa siku moja wala wiki moja. Timu ya mpira wa miguu inahitaji muda. Ndio maana mimi mwanzoni niliwaambia hii Simba inahitaji miezi 2 mpaka 3 kuweza kuconnect na kuanza kucheza mpira mzuri. The issue inakuja kwamba mashabiki wa Simba wanataka timu yao ifunge magoli mengi kama Yanga, timu yao icheze mpira joga bonito kama Yanga, timu yao ipige vyenga vya kutosha kama Yanga, which is not possible kwa wiki moja. Mwalimu anahitaji muda kwa sababu 90% ya hichi kikosi wachezaji ni wapya, hawajuani, wametoka kwenye mataifa tofauti. Umeona, ukimtazama Jean Charles Ahoua ametoka Cote d'Ivoire, Mukwala ametoka Asante Kotoko Ghana, ukimtazama Debora ametoka Zambia, si ndio? Okejepha ametoka Nigeria. Ukiangalia Nouma unagundua ametoka Kongo. Yaani ni mchanganyiko wa mataifa tofauti tofauti, wengine wanaongea lugha gongana, waelewani. Huwezi kupata chemistry ndani ya siku mbili. You need time, you need time kiukweli. Na hicho kitu mashabiki wa Simba hawataki kujua. Wakishatiwa pressure tu na mashabiki wa Yanga nao wanajaa. Viongozi wabovu, viongozi wamesajili. Sasa hivi wanamkataa Mukwala, wanamkataa Jean Charles Ahoua, hata ligi haijaanza. Kwa hiyo niwaambie timu yenu Simba iko mikononi mwenu mashabiki. Wanasema mwanamke mjinga anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio yake kwa mikono yake mwenyewe.
Hii timu iko mikononi mwenu, mtaivunja wenyewe au mtaimarisha wenyewe. Mimi ninachowashauri mashabiki wa Simba, kwa sababu viongozi wanaonesha effort, wamerudi sokoni kusajili hata mshambuliaji, watulie, watoe muda. Cha msingi waombe kwa hiyo miezi miwili ambao wanasubiri chemistry, timu yao hiyo inapata ushindi, hata kama ni watia maji tia maji 1-0, lakini washinde, wasogee. Timu ikija kuchanganya watafanya vizuri. Timu haijengwi kwa wiki wala siku moja. Yeah.
Sawa. Kwa ushindi wa Yanga kushinda goli moja, watu walisema kama ni ushindi mdogo sana, walitamani kuona Yanga ikishinda zaidi ya bao tatu kwenye kikosi kile cha Simba.
Football ndivyo ilivyo, na dabi ni dabi. Dabi hata Simba mbovu ya aje kutana na Yanga ambayo ni cream Barcelona, bado kitapigwa. Yani always derby ni derby. So washukuru kwa matokeo waliyopata. So derby iliyopita ile ya msimu uliopita ya kwanza walishinda magoli 5.
Matano.
Dabi inaweza ikazalisha magoli yoyote, na usishangae dabi ijayo wakafungwa wao Yanga. Kwa hiyo dabi ni dabi. Dabi sitaki kuichukulia kama mchezo mwingine wa kawaida.
Watu wanamtupia maneno refari kuhusiana na uamuzi wa penalti ya Aziz Ki, lakini pia goli la Aziz Ki wanasema kwamba lilikuwa ni goli la wazi. Wewe ni player na umeshafanya michezo miaka mingi sana Hansi. Kweli ulivyoona ile goli la Aziz Ki lilikuwa ni goli na penalti ile ya Aziz Ki ilikuwa ni penalti?
Nadhani penalty tunazungumzia ya Simba ambao walinyimwa.
Yeah, walinyimwa ya.
For me matukio yote mwamuzi alichemka. Ile ilibidi Kijili apate penalty, sababu alichokifanya Chadrack Boka ni kwenda kucheza mwili wake.
Boka
Umeona, alicheza mwili wake na kucheza mpira, kwa sababu imepigwa cross kwenye box, Chadrack Boka ameruka na Fred Michael Copeland, ule mpira umetoka unaenda kama nje kwenye box.
Cheza mpira.
Kijili ndo alikuwa wa kwanza kufikia ule mpira. Boka ametoka kwa kasi kwenda kuclear ule mpira, akaukosa mpira, akaucheza mwili wa Kijili. So ile ni clear penalty, no doubt about that. Kwa Aziz Ki, clear goal. Alichokifanya Azizi ni kufanya mikimbio ya kuchongwa nyuma ya Kapombe, kwamba tuko mstari mmoja, lakini mimi nachokifanya narudi nyuma yako na kutambuka, afu na wai penetration kutoka kwa Mudathir. Kwa ile tunaita mikimbio ya kuchongwa, curved runs. Alifanya mikimbio ya kuchongwa, kawai mpira, yuko onside, alafu line 1 kaweka kibendera. We need VAR. Tunahitaji video assistant referees. Kiukweli ama tukio yamekuwa ni common sasa hivi.
Sawa, utabiri wako nadhani umetimia na nilisema leo nikikutana na wewe nitalizungumza hili. Kuhusiana na Aziz Ki, nadhani uliniahidi hapa kabla hata yote ya kutokea, ulisema kwamba Aziz Ki atabaki kwa misimu miwili na kweli tumeona hilo, lakini pia ulizungumza kwenye usajili wa Yanga, ulisema Yanga ina kikosi kipana na kinaweza kafanya mengi makubwa. Nataka nipate comment yako kwenye hili. Twende kwenye ya mwisho kabisa. Wewe uliitabiri hii engo ya Aziz Ki, lakini pia ulitabiri usajili wa Chama, ulisema kwamba Chama ataingia Yanga. Na nini ulikiona kwenye kikosi hiki ambacho sasa hivi kinaenda kufanya makubwa?
Kwanza niseme wazi, Yanga wako superb kweli kweli. Competition iliyokuwepo kwenye kikosi chao sio ya kawaida. Leo mchezaji bora wakati wote nchini Chama anasugua benchi, sio kwa kupenda. Position yake na Stephane Aziz Ki is risk taker. Kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, Duke Abuya kaingia. We Chama inabidi usugue benchi, we Baleke inabidi usugue kwa sababu kuna Dube, we Duke sugua kwa sababu kuna muda, au muda pumzika kwa sababu kuna Duke Abuya. Aucho usiponiridhisha na Azizi Andambwile, kuna Mkude anaingia. Umeona? Max Nzengeli usipocheza vizuri, kuna mtu anaitwa Clement Mzize, kuna Kennedy Musonda ametulia. Competition, ushindani. Gamondi hatumii nguvu kubwa kuwa motivate wachezaji. Wachezaji wao wenyewe wanagombania namba, wanajikuta wote wako sawa. Sasa ni mwalimu tu apange anaondokana naye. I don't care watu watazungumza nini, lakini naiona Yanga ya msimu huu ikifika nusu fainali CAF Champions League, nusu fainali, na inawezekana wakavuka, lakini malengo yao naona kabisa ni nusu fainali. Na bara zima la Afrika naiona timu moja tu ya kuwaondoa Yanga ni Al Ahly, kwa sababu Al Ahly linapokuja swala la michuano ya kimataifa ni watu wengine tofauti. Al Ahly anaweza kamuondoa Yanga, lakini Esperance de Tunis, Petro de Luanda, sijui TP Mazembe, sijui Mamelodi Sundowns, sijui Raja Casablanca, Yanga wanaweza kwenda nao toe to toe, wakabato nao na kawaondoa vizuri. So I think unaweza ukaona ninachokwambia.
Sawa, unaiona wapi Simba hii ambayo unasema tuipe muda wa miezi kadhaa kwenye competition ya club bingwa, kwa sababu umeniambia mwenyewe kwamba unaona pia kuna mabadiliko yanaweza katokea. Wapi wa muda tu hao
Wape muda, miezi miwili inatosha watakaza.
Miezi miwili inatosha.
Yeah. The issue ni kwamba anatakiwa kuonesha kwenye uwanja wa mazoezi ili apangwe na Gamondi. Hatocheza kutokana na ukubwa wa jina lake. Aina ya football anaocheza Yanga sijui kama Chama ataingia kwenye mfumo.
Kwa nini Hansi unasema hivi?
Yanga wana press kwa hali ya juu bila mpira. Yanga wakiwa na mpira wanakimbia zaidi ya nyuki. Chama sio aina yake ya football. Chama he is a playmaker. Chama anapooza mpira. Ni old school number 10. Chama ni nipe mpira, ukinipa mpira bana back pass, tucheze tucheze tucheze. Mwalimu anataka mtu ambaye ni forward thinker. Azizi akireceive mpira wake wa kwanza, mpira wake wa pili ni mbele. Ndio maana mawinga wa Yanga wanafunguka kama turbo, wanafunga magoli. Chama anahitaji watu wacheze, areceive arudishe na we umpe umpe. Ni anataka yani tunasema anafanya playmaking. You understand?
Nakuelewa.
Sioni akiingia kwenye mfumo wa Gamondi.
Unamzungumziaje Boka kwa sababu amekuwa ni gumzo sasa hivi Tanzania, naweza kusema ni mchezaji ambaye anazungumzwa sana Boka.
Hili nalo ni balaa jingine Yanga wamelileta nchini. Yule jamaa mguu wake wa kushoto hatari.
Ana nguvu vibaya mno.
Na jamaa ana miguu mirefu kuliko wachezaji wote wote ligi kuu. Sasa ile ni advantage kwake, yaani kwamba mkienda kwenye foot race ikipigwa penetration, we muulize Lusajo, Max kaichukua katikati kwenye zoni ya 8 kaipiga katikati. Lusajo ndo alitakiwa kuua yule mpira wa kwanza, lakini mwamba kamtambuka kaenda kucross mpira kwenye bao.
Ule mpira. Kwa hiyo Yanga wamewini sana kusajili pale.
Yanga hatari.
Tumalizie na Maxi kwa sababu watu wengi wanasema ni mchezaji ambaye haonekani sana uwanjani, lakini pale anapopata nafasi tunaona Maxi akitenda haki kwenye kila aina ya goli ambayo analifunga.
Max mchezaji mzuri, ni cheat code ya Yanga sasa hivi anatumika kama namba 6 wa uongo, timu ikiwa na mpira sambamba na Khalid Aucho. Mudathiri Azizi wanapewa uhuru wa kwenda mbele kama namba 10. Max ni press resistant, ukimpress uchukui mali. So ni cheat code ya Yanga.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru pia.
Asante.
Bongo Trendy TV.